Toka hapa viwanja vya Mabibo Sahara kulikuwa kuna mtanange. Hapa ni uzinduzi wa mashindano ya Ramadhan Cup kwa udhamini wa Bwigane TV. Tuko hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa kile kinachojiri kutoka viwanja hivi, lakini niko na mgeni mwalikwa hapa, msanii mwana hip hop. Ukimuona bila shaka mtazamaji, wewe unayefuatilia mziki utakuwa unamjua, lakini tuko hapa kuzungumza soka. Ameonaje mchezo umetamatika? Waliokuwa wakizindua mchezo huu wa leo alikuwa ni Mabibo Boys, lakini pia na Nanga FC. Nanga FC ameibuka na ushindi wa mabao mawili. Anazungumza vipi, lakini gemu ameitazama vipi? Karibu sana Bwigane TV. Bwana, heshima kwako.
Bana, heshima kwako pia.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, mfungo unaendelea vizuri na burudani tunapata kupitia Bwigane TV. Yeah.
Chungu cha ngapi hiki?
Mimi chungu cha sita leo. Yeah.
Okay, sawa. Mashindano umeyaonaje na umepokeaje? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza nimefurahi, nitoe pongezi kwa Bwigane TV na watu wote wanaohusika na kuandaa hii Ramadhani Street Cup. Tunaona kama hivi tunakuja tunapata burudani, tunaona vijana wetu wa mtaani wanapata fursa pia kuonekana. Najua kupitia Bwigane TV wataonekana na wadau wengine wa mpira mbali na hapa Mabibo na sehemu nyingine za mbali, ambao ni fursa pia. Lakini sisi wenyewe wakazi wa hapa mtaani tunakuwa tunapata burudani. Yeah.
Umeshuhudia leo timu mbili zilizokuwa zikicheza hapa kwenye ufunguzi wa leo hii, lakini ilikuwa ni Mabibo Boys na Nanga FC.
Nanga FC.
Nanga FC ameibuka na ushindi wa mabao mawili. Umetazama vipi mchezo, dakika 60 zilikuwaje?
Kipindi cha kwanza kilikuwa ni 50-50, walikuwa watu wanashambuliana lakini hakuna aliyeweza kutumia nafasi vizuri, lakini mchezo ulikuwa uko half and half kwamba huyu anashambulia, huyu anashambulia, lakini tu bahati mbaya hakuna mtu ambaye aliweza kutumia hizo chance walizo create. Lakini kipindi cha pili tumeweza kuona kwamba Nanga wamekuwa wako sharp zaidi, pengine hata upande mimi nilikuwa namwambia pia mwenzangu pale katibu wa UFA, nikasema hawa wakibadilika kija upande huu upande huku pako pazuri zaidi. Sio viwanja vyetu vya Uswahilini kuna upande mmoja unakuwa kidogo kama unamaliza upande mwingine mzuri, na kweli wale wameweza kukuhamia kipindi cha pili upande ambao ni mzuri zaidi kushambulia, na hizo chance walizo create moja wapo, kuna nyingine wamezipoteza, lakini mbili zimeweza kuzaa matunda na wao kuibuka washindi kwa bao 2-0 dhidi ya Mabibo Boys.
Kipindi cha pili Mabibo Boys wametepeta.
Cha pili. Yeah, lakini though yani mchezo bado haukuwa wa kupishana sana kwa upande wa ball possession. Hatusemi kwamba hawa Mabibo Boys wamefungwa kwamba walikuwa wamezidiwa, hapana. Yaani ukiangalia mchezo ni bado ulikuwa 50-50. Ni vile tu wale Nanga wameweza kutumia hizo nafasi ambazo wametengeneza. Lakini so far timu zote zimecheza vizuri.
Neno la mwisho kwa wakazi wa Mabibo.
Mimi wakazi Mabibo ningependa kwanza wajitokeze zaidi. Yaani nimeona hapa leo ufunguzi, ndio watu wamejitokeza lakini sio wengi sana, pengine ni siku ya kwanza. Na nadhani labda kupitia Bwigane TV watu watapata habari zaidi, na wengine pia wawe maambassador, sababu sehemu kama hizi pia vijana wanapata kuonekana. Kwa hiyo wajitokeze wadau wa michezo kutoka sehemu tofauti, kama tumeona katibu wa UFA yuko pale, watu wengine wa UFA. Kwa hiyo wajitokeze na wadau wengine mbalimbali, sababu hizi ni sehemu pia vijana wanapata kuonekana. Yeah.
Okay, shukrani sana, kila la heri, karibu tena.
Shukrani sana.